Kuleta taarifa kwa umma kufuatia kile ambacho kilikuwa kimetangazwa baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi ambao ulihusu uchaguzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, ambao kimsingi ulimalizika tarehe 28 mwezi huo uliopita.
Siku ya Jumatano,
Yes. Na kwamba baada ya pale uliendelea mchakato wa kuhesabu na mwisho kuwatangaza walioshinda. Sasa kama nilivyotokea tarehe 29 na 30 nilitoa taarifa kwa umma kwamba tumesikia fununu kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba hawakubaliani na matokeo, lakini wanapanga kuingia mtaani kufanya vurugu kama sehemu ya kuonyesha kwamba hawajaridhika na maamuzi ya wananchi. Tulitoa katazo kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Swala la ukiingia kwenye ushindani wa kutafuta ridhaa ya kuchaguliwa umeanza kwa kuuza sera ni masuala sasa yanayoacha mikononi mwa wananchi wenyewe ndio waamue kiongozi gani anawafaa. Na tulipiga marufuku maandamano hayo, lakini wote walioshindwa mikoani sasa wamejikusanya Dar es Salaam. Na wanachokifanya sasa, walikuwa wametangaza sasa kwamba wanaratibu na kusimamia maandamano kimsingi ambayo tumeyakataza kwamba yangefanyika asubuhi ya kesho,
saa chache zijazo.
saa chache zijazo. Na walichokifanya, wameendesha vikao mbalimbali ambavyo sisi kupitia watu wetu wa taarifa fiche wamekuwa wanatuletea taarifa namna wanavyoendelea kupanga na kuratibu maandamano hayo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba maandamano hayo yaliambatana na maelekezo yaliyotolewa kwa watu walioshawishika kwamba pamoja na maandamano wangeendelea kufanya uharibifu wa miundombinu. Walipanga kuchoma masoko, lakini walipanga kuchoma petrol stations, lakini pia walipanga kuchoma magari ambayo yangeweza kuwa kwenye movement ya wananchi wakitoka majumbani kwenda kazini ama kutoka kazini kurudi majumbani. Kwa hiyo ni fujo kubwa ambayo walikuwa wameipanga, lakini kwa kuwa wamekusanya viongozi mbalimbali kutoka huku nje, akina Sugu wako hapa mjini, lakini akina Lema wako hapa na watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya vurugu hizo. Na niseme tu katika operation hizi ambazo zinaendelea tumeshawakamata baadhi, na mwingine ndo huyo hapa atatoa ushuhuda yeye ni nani na amehusika vipi katika hili linaloendelea. Nilichokuja kutoa taarifa kwa umma ni kwamba operation kubwa inaendelea. Yeyote anayeendelea kuratibu, kusimamia, kuwezesha ama kushiriki yeye mwenyewe kuingia barabarani atakutana na mkono wa sheria. Nilisema hilo na walifikiri natania, lakini hivi ninavyosema Mbowe ameshakamatwa, tunaye. Godbless Lema tunaye. Jacob huyu ambaye alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo naye tunaye, na kijana hapa Isaac ambaye naye ni product ya kushawishiwa na hao viongozi naye tunaye hapa. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba operation inaendelea, viongozi wote ambao wanaendelea kuyafanya hayo watakamatwa, wanaendelea kuhojiwa na watakao kamatwa watahojiwa, na mwisho ni kukamilisha taratibu za jarada kwenda kwa mwanasheria kabla ya wao kufikishwa mahakamani.
Mtazamaji, huyo ni kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, lakini pia.